Mangungu ndio mwenye klabu ya Simba, mwenye timu ya Simba, ndio mmiliki wa klabu ya Simba, ndio kiongozi mwenye hisa 51% pale Simba. Ni kosa kubwa ambalo Mangungu analo, kukosa kumfunga Yanga mara tano mfululizo. Tunapakatwa na Yanga kama watoto wadogo, leo tunatoa viola. Yaani kuna utawala wake hajaongeza mwanachama hata mmoja, anafaa kuwa kiongozi? Wao wanataka kadi za wanachama. Uongozi wa Mangungu umeshindwa kutekeleza chini ya utawala wake. Mangungu huyu katugawa sisi wanachama. Leo tumeendekeza uchawa na kujipendekeza kwa viongozi. Hatuambii, asema hakuna mechi. Taarifa ya mwisho ya klabu mechi tarehe 15. Unaelewa? Na nyinyi waandishi wa habari mlimuuliza maswali, mnakumbuka? Mkamwambia bwana mwenyekiti, tunaona Yanga Afrika, mnaona Yanga Afrika wanaendelea na maandalizi ya dabi, bodi ya ligi ishatoa taarifa, nyinyi vile kuhusiana na Simba. Aliwaambiaje?
Karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni Ligi Kuu Tanzania Bara imetamatika, lakini stori za michezo bado zinaendelea kuzungumzwa, lakini pia swala zima la usajili limekuwa likishika hatamu kwelikweli katika kila vijiwe mbalimbali. Ukipita basi unaweza kuzisikia stori za usajili, nani anaenda wapi na nani anakwenda kule. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kila shabiki wa Simba hivi sasa anazungumza lugha yake. Dokta mzima
Mzima ndugu yangu, niambie.
safi, wewe unaongea lugha gani kwa hivi sasa?
Kwa hivi sasa bwana, hata tumsajili Kylian Mbappe, hata tumsajili Cristiano Ronaldo, Messi, au tumsajili Vinicius Jr pamoja na Rodrigo, au tumsajili Erling Haaland, kwa uongozi wa Simba ulioko madarakani ukiendelea kuwepo pale, uongozi wa Mangungu na wajumbe wake wale wote wakiendelea kuwepo kwenye bodi, hatuwezi kufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu wala hatuwezi kumfunga Yanga. Tutaendelea kufungwa na kukosa mataji mpaka tukome.
Dokta,
Ndio kauli yangu mimi.
kwani Mangungu ana shida yake ni nini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Maana yake hivi sasa ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanasema hawaoni haja ya Murtaza Mangungu kuondoka ama kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana yeye hatendi peke yake mule ndani ya Simba, yuko na upande wengine, upande wa wawekezaji. Mangungu shida yake ni nini haswa?
Mangungu ndio mwenye klabu ya Simba, mwenye timu ya Simba, ndio mmiliki wa klabu ya Simba, ndio kiongozi mwenye hisa 51% pale Simba, ndio kiongozi wetu sisi wanachama. Kukosa mataji miaka 4 mfululizo ni kosa kubwa ambalo Mangungu analo. Kukosa kumfunga Yanga mara tano mfululizo, tunapakatwa na Yanga kama watoto wadogo, leo tunatoa viola. Sababu ni Mangungu na watu wake hawatufai, watoke madarakani.
Unaamini
Leo hii idara ya wanachama zaidi ya miaka 7 hatujawahi kusajili wanachama wapya toka mwaka 2018. Yaani kuna utawala wake hajaongeza mwanachama hata mmoja, anafaa kuwa kiongozi? Kuna utawala wake wa Mangungu na watu wake, hatujawahi kupata kadi za wanachama. Mashabiki wa wanachama nchi nzima wana kiu ya kuichangia timu yao mapato kwa njia sahihi kupitia kadi za wanachama. Ziko wapi? Chini ya mtawala wake kazuia zoezi la wanachama wasisajiliwe. Leo Yanga Afrika wanaingiza mabilioni ya hela kupitia idara ya wanachama. Jana nilimsikiliza Ibrahim Samiri, mkurugenzi wa wanachama wa klabu ya Yanga, anasema kwa siku ya jana masaa 5 ya asubuhi wanachama wa Yanga nchi nzima walijisajili 115, 153 na wameingiza milioni 73 kwa siku hii.
Moja.
Kwa hiyo siku 10 una milioni 700, siku 20 bi 1.4. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa dokta.
Mwaka jana Yanga, mwaka huu mwaka 2025 wameingiza zaidi ya bilioni 9 kwenye idara ya wanachama, kwa sababu database yao ina wanachama zaidi ya 100,000 kwenda juu. Zidisha mara 32,000 ni a lot of money wanaingiza kupitia idara ya wanachama. Hapo hawajagusa hela ya mwekezaji. Kama Yanga wanakusanya billions of money kwenye eneo la wanachama kwa kuichangia timu yao, sisi Simba tumeshindwa nini? Maanake viongozi wa klabu ya Simba wamefanya makusudi kuinyima Simba mapato kupitia idara ya wanachama, sisi ambao tunataka tuichangie timu kihalali. Unanielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Utapambana simu ya design hiyo
Kwa Young Africans wamewacha mbali sana.
sana sana.
Kwani hujui?
Kwa sasa
Yaani wewe unajua leo kama kuna timu inaingiza bilioni 9.4 kwa mwaka mmoja, kuna wanachama tu peke yake. Yanga wana smart card, wana kadi za wanachama ambazo zina mifumo mbalimbali za electronic. Wananunua tiketi, wanaingia uwanjani, wanalipia vivuko, mwendo kasi na mambo mengine, wanalipia kupitia hizo tiketi. Sisi hatuna, tumeletewa makadi ya mashabiki. Watu wana Simba wana feel proud kuwa wanachama wa klabu yao, sio kadi za mashabiki. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Leo ni wangapi wana kadi za mashabiki? Ni wachache, kwa sababu mwitikio ni mfinyu. Watu wanataka kadi za wanachama. Unaelewa? Klabu ya Simba kupitia Mangungu na ndio mwenyekiti wetu wa wanachama huyo, kazuia mpaka leo wanachama hajasajiliwa. Watu wengi wanipigia nchi nzima, Dr. Mo, tunataka kadi. Nikamwambia bana, kadi zilizopo ni kadi za mashabiki, mtazipata kwenye matawi ya CRDB na NMB nchi nzima. Unanielewa?
Nakuelewa.
Wao wanataka kadi za wanachama. Uongozi wa Mangungu umeshindwa kutekeleza chini ya utawala wake. Mangungu huyu katugawa sisi wanachama. Leo wanachama tuongee lugha moja, tumegawanyika kwa sababu yeye mwenyewe ndio mtu ambaye ameleta makundi ndani ya Simba. Ana wanachama wake maalumu ambao akiwa shida zake anawaita Gwambina Lounge pale, wanakaa, unaona vizuri? Wanapiga zao msosi pale, wanaongea mambo yao, wanafarijiana, wanaondoka. Matatizo tulionao ndani ya klabu ya Simba, sisi kama wanachama tukasemee wapi? Mwenyekiti huyu toka amekaa madarakani ameita mkutano wapi wa wanachama? Hajaita mikutano ya wanachama. Hatuiti. Kuna watu wake anawaita. Mnaelewa eh? Watu wake ambao wanakaa wanazungumza lugha moja ndio anawaitaga watu.
Kwa hiyo ile nguvu moja ndani ya Simba hivi sasa hakuna.
Haipo. Kuna nguvu moja Simba wapi? Hakuna nguvu moja. Hii nguvu moja wanao Yanga wenzetu, unaona wanaofanikiwa. Wanachama wa klabu ya Yanga wapo karibu na uongozi wao. Wanachama wa klabu ya Simba tuko mbali na uongozi wetu. Yaani kuna gap kubwa kati ya uongozi wa Simba na wanachama. Yaani hapa na mbingu na ardhi. Na hiyo imetengeneza viongozi. Hawatutaki sisi wanachama. Unanielewa? Hawatukubali kidogo. Leo fikiria, matawi mengi hana nguvu. Matawi yamekufa mengi sana Tanzania, matawi ya Simba. Hakuna Simba imara bila kuwa na matawi imara. Hivi vilabu ni vya wanachama. Simba na Yanga ni vilabu vya wanachama. Leo unaua matawi, unaweka watu unawajua wewe. Leo haujawahi kufanyika uchaguzi wa matawi tangu aingie madarakani Mangungu. Uchaguzi wa matawi haujawahi kufanyika. Viongozi waliopo wenye viti na makatibu ni wale wale chini ya Mangungu. Atufaa kwa kiongozi huyo.
Kwa hiyo
Leo tumeendekeza uchawa na kujipendekeza kwa viongozi ili kupata maslahi madogo madogo ndani ya klabu, kualikwa mialiko mbalimbali, si kupewa tiketi, si kufanyaje, posho ndogo ndogo. Tunashindwa kuzungumza ukweli, timu yetu inaangamia. Leo mwaka wa 4 hatuna taji. Msimu umeisha, tumeambulia sifuri. Yanga na mataji 5. Sisi tumepata nini? Toka nizaliwe Yanga ndio mara ya kwanza naiona naifunga Simba bao mara 5 mfululizo. Yaani tunagongwa nje ndani mara 5 mfululizo na watu Viola bonge la dada. Unaelewa?
Lakini mara tano mfululizo.
Mara 5 mfululizo, mara 4 tena. Kachukua kale kule mara 4 tena, mara 5. Katupiga mara 5. Viongozi wetu wako pale jukwani wamekaa kaa pale. Inawezekana pia wanafurahia, inawezekana kufungwa kwa Simba viongozi kufungwa kwa Simba viongozi kuna wengine wanafurahia, inawezekana. Kwa sababu haiwezekani kiongozi mwenye uchungu timu ya kwanza mara ya kwanza timu yako inafungwa. Mara pili inafungwa, unaona? Mara tatu bado uko madarakani. Tusidanganyane. Huyu Mangungu na watu wake tulikuwa tunamuuliza mwenyekiti, mechi ipo ya dabi ya kuamua ubingwa ipo? Hatuambii, asema hakuna mechi. Taarifa ya mwisho ya klabu mechi tarehe 15. Unaelewa? Na nyinyi waandishi wa habari mlimuuliza maswali, mnakumbuka? Mkamwambia bwana mwenyekiti, tunaona Yanga Afrika, mnaona Yanga Afrika wanaendelea na maandalizi ya dabi, bodi ya ligi ishatoa taarifa, nyinyi vile kuhusiana na Simba. Aliwaambiaje? Alisemaje? Alisema Simba inatoa taarifa. Tuliambiwa kwa wanachama wa klabu ya Simba nchi nzima.
Taarifa simlipata, lakini saa 6
Wewe baba. Hivi wewe leo hii
labda walikuwa wanaenda na mind game ya dabi, wanaenda kimya kimya,
mind game gani hiyo? Mpira haya matokeo yake nini? Tumepakatwa bao mbili.
mmepasuka.
Tumepakatwa bao mbili.
Young Africans walikuwa bora.
Ni bora, ni timu bora. Na ubora huu unasababisha viongozi wa Simba. Unaelewa? Wewe fikiria unakwenda kucheza dabi na mtani wako. Dabi kubwa ya kuamua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Unakwenda kuamua kucheza dabi Mwenzako amewatangazia wanachama wake na mashabiki wake nchi nzima, bwana, mchezo upo tarehe 25 uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11, timu yetu itacheza. Matawi ya nchi nzima wamejiandaa, viongozi wao wamejiandaa, unanielewa?
Ndio.
Wachezaji kisaikolojia wanajiandaa, benchi la ufundi the same, maandalizi yao yanakuwa ni makubwa sababu ni ya thamani ya mchezo wenyewe, na viongozi wao nadhani uliwaona. Leo sisi huku tuambii kama mechi ipo hakuna. Wana Simba wengi tumerelax, tukajua mechi hakuna. Hata mimi sikuwepo uwanjani, nilisafiri kwa sababu nilikuwa najua mechi hiyo haipo.
Hakuna.
Wachezaji saikolojia yao haiwezi kuwa bora kiasi hicho kwa sababu wanajua mechi hakuna.
Hakuna.
Watu kila mtu akajua mechi hakuna. Unasubiri imefika siku ya mchezo saa 7 dakika 36, masaa matatu kasoro mchezo uchezwe, unatuambia na sisi tutakuwepo. Umetukosea sana mwenyekiti wetu, umetukosea sana wana Simba, umetudharau sana. Mashabiki wa Simba hatuthaminiwi na viongozi wetu hawatuthamini wala hawatujali, na wala hawajali maumivu tunayopata sisi viongozi, hawajali.
Lakini nyinyi ndio mashabiki bora.
Na mashabiki wa Simba hawatuthaminiwi na viongozi wetu na wala hawatujali. Wangekuwa hawatujali wangetuambia mechi ipo ili tukajiandaa dhidi ya timu yetu. Kuna watu wanaswali, wanaomba dua, wengine wanaomba babu zao, wanafanyaje timu ipate matokeo. Leo unakwenda kimya kimya kwa sababu gani? Hiyo sio mind game, ni mind game ya kitoto. Viongozi wetu wametukosea sana, na bado walivyowajeuri hawatuombi hata lazi. Unaelewa? Walivyowajeuri hawatuombi hata Mangungu na bodi yake yote inatakiwa ivunjike.
Radhi.
Bodi ya kurugenzi ya Simba inatakiwa ivunjwe, Mangungu na watu wake wote wajiuzuru. Lakini pia kuna ile bodi, kuna wajumbe wa upande wa mwekezaji, nao pia hawapaswi kuwepo ndani ya bodi, wanatakiwa pia waachie ngazi ili mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, kipenzi cha wanasimba, aweze kupata nafasi ya kuunda bodi mpya ya watu wengine wapya wenye akili mpya, wenye ari, maarifa na nguvu mpya, ili waje kuisaidia klabu ya Simba kufika kwenye nchi ya ahadi.
Wanatakiwa waachie ngazi.
Unanielewa?
Na kuelewa.
Wakati bodi inavunjwa, timu itabaki chini ya mwekezaji na itabaki chini ya bodi ya wadhamini ya klabu ya Simba, ndio itabaki inaendesha shughuli zote za klabu wakati tunaelekea uchaguzi wa mpito ili tupate wenye viti.